Labda hapa anayetutazama na kwa bado hajajua ni kitabu cha aina gani, yani kwenye hiyo siri ya mshonaji mbunifu kuna nini na idea ilitokea wapi na ilikuwaje ambako akasema sasa ngoja mimi niandike kitabu, kwa sababu kuna washonaji wengi, kuna madesigner wengi hawana vitabu. So mtu ambaye anakutazama hapa kwa mara ya kwanza leo anakutana na kitabu kinachohusu masuala ya ubunifu tu. So nataka nijue idea ya kuandika kitabu chako ilitokea wapi na kwa nini umekiandika?
Okay, nikianza na swali la kwanza kwamba kwa nini ni siri, tumesema siri ya mshonaji mbunifu. Tunajua neno siri, lakini kuna neno mbunifu hapo, kwa sababu tunakuwa tunajaribu kuangalia kwamba wengi ni washonaji. Wengi wanajua kushona, lakini issue ni kwamba inakuja kwenye ubunifu wa namna ya kufanya biashara. Kwa sababu kwenye ubunifu kuna vitu vingi, unaweza kuwa uko perfect kwenye kubuni vazi kwamba liende hivi na hivi na hivi, lakini kitu ambacho tuna target kwenye maisha yetu sisi ni kupata kipato. Yaani hicho naweza nikiwa nashona vizuri, ina maana lazima nijihakikishie kwamba napata wateja kulingana na kazi yangu. Kwa hiyo Siri ya Mshonaji Mbunifu ni kitabu ambacho kinajaribu kumfungua huyu mshonaji aweze kufanya biashara kwa namna ya kiubunifu. Na hii kwenye kitabu tumeelezea mbinu mbalimbali za namna ya kufanya biashara hii ya ushonaji, kwa sababu kama utasema wewe ni mshonaji na hupati kipato cha kutosha, bado itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo siri ya mshonaji mbunifu ni hiyo kwamba tunamfungua mshonaji huyu kuweza kushona kwa namna ya kibiashara.
Kama hii issue kwenye engo ya biashara, mimi sio mzoefu sana na masuala ya biashara, lakini kwa jicho langu huwa ninaona kwamba mabosi wengi huwa hawatoi siri za ofisi, siri za kazi zao wanazozifanya. Lakini wewe ni mbunifu, unashona mavazi, lakini umekuja na kitabu ambacho kinatoa siri ya ofisi ya ubunifu. Hauoni kama utafumbua watu wengi akili, mtakuja kupata hasara kwenye masuala yenu ya nini? Kwa sababu mabosi hawatoagi siri za kampuni, yani utakuta tu mtu anaendelea, ujue anaendelea vipi, anatoka vipi, lakini unamkuta tu huyu jamaa tajiri anatoboa, anafanya nini, siri zake hatoi. Wewe umekuja na kitabu kinachotoa siri za ofisi yako, hii upande wako imekaaje?
Kwanza naomba ni kusahishe kidogo hapo. Kitabu hakitoi siri ya ofisi. Tunavyosema siri ya mshonaji mbunifu, sio kwamba anatoa siri ya ofisi. Unajua kuna ile siri ya ofisi ambayo kuna ofisi fulani inaendesha kazi zake kwa namna fulani. Hizo siri ni zinakuwa ni kwa ajili ya ofisi, lakini kitabu chetu kinasema siri ya mshonaji mbunifu. Hapo nimejaribu kutoa maarifa ya ujumla ambayo mshonaji anaweza kuyatumia ili aweze kupata kipato kwenye kazi zake. Kwa hiyo nimejaribu kutoa zile siri ambazo watu wengi hawaambiwi, na kama wanaambiwa basi hawazifanyii kazi. Kwa mfano unakuta kwenye kitabu tumeelezea namna ya kufanya customer care. Customer care ni kitu ambacho ni kinambeba mtu mfanyabiashara. Kama hautakuwa na namna nzuri ya kukaribisha wateja wako, jinsi unavyowapokea, labda jinsi ya kuwafuatilia wakishaondoka. Je, unajua kuna hichi kitu, kwa mfano kama washonaji tunakuwa tuna sehemu mbili. Mteja tuna namna ya kumshawishi mteja aje, lakini tuna namna ya kumfanya mteja abaki kwetu. Kwa hiyo lakini pia tuna ile baada ya kumhudumia tunatakiwa kuendelea ili awe mteja hai. Kwa hiyo kwenye hichi kitabu tumejaribu kutoa hizo siri kwamba mfanyabiashara wa ushonaji usiishie tu kwenye kujua kushona, lakini jua na namna ya kuendesha hii biashara.